Mbili, jamaa zake wakimwona kuwa mnyenyekevu na Mkristo kindakindaki, ila kwa mkono wa sheria ni mtu aliyekubuhu ukatili na ujeuri, wala hakustahili kurejea kwa jamii. Alitamani uhai, ila sasa kifo kinamkodolea macho. Mwanahabari Shisia Wasilwa anatupa taswira ya matukio yaliyochangia maamuzi ya mahakama, na nataka nikuache na taarifa hiyo. Mimi ni Suleiman Yeri, kwa heri, tazama.
Joseph Irungu almaarufu Jowie aliomba mahakama imhurumie,
We are gathered here today.
impunguzie adhabu. Alijitetea kuwa alikuwa mkosaji wa kwanza. Alikiri jinsi mauaji yalivyokuwa ya kikatili, akiyafananisha na wazimu. Mwishowe aliiomba mahakama impe hukumu ya kifungo cha nje. Jaji Grace Nzioka alishangaa na kusangaa ni kwa nini upande wa utetezi au kutoa hukumu ya kutokuwa rumande. Hata hivyo, baada ya Jowie kusoma hisia za hukumu iliyotolewa majuma yaliyopita, alitaka afungwe. Alitamani uhai, ila aliadhibiwa kwa kifo. Haki ya kuishi lazima ijadiliwe katika muktadha wa mshukiwa na mwathiriwa, jaji alisema. Jowie hakumhurumia Monica Kimani wala hakupewa dakika ya ziada ya kuishi. Eneo la mauaji ya Monica lilifanana na kichinjio. Mtu mwenye uzoefu alitekeleza mauaji hayo. Alimnyima mtu haki ya kisheria ya kuishi.
The manner in which the offense was committed did not at any time intend to give the deceased one more minute to live.
Wakati wa hukumu, Jowie alihiari kusimama hata alipohitajika kuketi, na alifanya hivyo wakati wote wa kusomewa hukumu, mara kwa mara akimkonyezea jaji macho. Mara sihaba kichwa chake kiliegemea begani mwake, ishara ya uzito wa kesi iliyokuwa ikimlemea. Familia yake, mama, baba na dada watatu wakiwa nguzo kuu, wakimpa ubavu wa kuegemea. Walikaa naye kipindi chote cha kesi yake kwa takriban miaka 6, marafiki zake wakimpa mgongo wasionekane hadi kesi ilipoamuliwa.
Na hajafanya kazi yoyote, kosa yoyote, hajaua. Kuna kitu ninaamini, kuna a God of a second chance na atamtoa.
Katika hukumu yake, Jaji Grace Nzioka alibainisha kuwa ripoti ya afisa uangalizi wa muda ilimtia hatiani. Alielezwa kuwa katili, asiyependa jamii na mwenye silka mbili. Mabawabu wa makazi yake walisema kuwa hakuwaruhusu kumpekua. Alidai kufanya kazi katika ikulu huku akiwaonyesha bunduki, hoja ambazo mahakama iliapa uzito ilipofanya uamuzi Jowie asiruhusiwe kurejea katika jamii. Akiwa na umri wa miaka 28, Monix kama alivyoitwa na familia na marafiki, tayari alikuwa akiishi ndoto zake. Alikuwa mkurugenzi mkuu wa biashara ya familia yake Milpol General Trading nchini Sudan Kusini. Katika miaka 7 aliyoishi nje ya nchi, alisafiri mara kwa mara kati ya Kenya na Sudan Kusini. Wakati huu alikusudia kukaa muda mfupi. Baadaye alielekea mjini Dubai. Joseph Irungu na kakake Monica George Kimani walienda shule mnamo mwaka 2012. Hapo ndipo waliungana tena baadaye maishani, George alipogundua Monica na Jowie walikuwa marafiki. Mnamo tarehe 20 Septemba mwaka 2018, mwili wa Monica uligunduliwa maliwatoni au bafuni. Mikono na miguu yake ilifungwa kwa waya mweupe. Kulikuwa na kisu karibu na mwili huo, kifaa kilichoshukiwa kwa mauaji. Maji yalikuwa yakitiririka na runinga ilikuwa imewashwa sebuleni. Hakuwa na nguo isipokuwa nguo yake ya ndani iliyochanika upande mmoja, taswira ambayo hakuna jamaa anayetaka kuirejelea, inasalia tu akilini mwao milele. Huyu si Monica waliyemjua, asiye na uhai, wasimfahamu ni nini kilichompata. Alikuwa jasiri na hodari. Alikuwa meneja wa biashara ambayo ilisaidia kukimu familia. Iliporomoka pindi tu mauti yalipompata ghafla.
The business collapsed.
The family became drained financially and they were not able to meet their day-to-day needs, as that was the main source of their income.
Monica aliishi Sudan Kusini kwa miaka 7. Familia ilimtaja kuwa mchapakazi na mwenye juhudi za mchwa, hali kadhalika mwenye nidhamu. Maishani alikanyaga kizingiti cha ufanisi. Muda mfupi kabla mauti yake, alimnunulia mamake gari. Familia ilisema alikesha kila kukicha ili kuwaruzuku. Monica hakuwa ameolewa, lakini alikuwa na mpenzi ambaye familia yake ilimtambua kuwa Yasir Mohamed. Wakati wa mauaji hayo Mohamed hakuwepo nchini, lakini alihudhuria mazishi yake. Monica aliuawa wiki 3 kabla ya siku yake ya kuzaliwa. Angekuwa na umri wa miaka 29. Alikusudia kuolewa na mchumba wake Yasir Mohamed. Maandalizi ya mazazi yake yalikuwa tayari, rangi na mahala pa sherehe pakiwa pamechaguliwa. Akitumia kitambulisho ghushi, Joseph Irungu alificha utambulisho wake dhidi ya walinzi wa bustani ya Lamuria iliyoko Kilimani, ambao walimruhusu kuingia katika nyumba iliyokodishwa na Monica Kimani miezi 3 tu iliyopita. Usiku wa maafa, mwendo wa saa 8 usiku, mwanamume aliyevalia koti jeupe la kijivu na kanzu na kofia ya rangi ya hudhurungi aliingia katika nyumba ya Monica. Awali alijiandikisha langoni kuwa Harun Dominic Bisera. Baadaye kitambulisho hicho kiligunduliwa kuwa kiliibwa. Mahakama ilitumia tukio hilo kuthibitisha mauaji hayo yaliyopangwa kwa nia ya kuficha ushahidi. Isitoshe, kanda za CCTV pia zilikuwa zimezimwa kabla ya Jowie kuwasili. Yamkini saa 4 baadaye, saa 5:30 usiku, Harun Dominic Bisera aliondoka kwenye jumba hilo. Alizaliwa na kulelewa Gucha, kaunti ya Nakuru. Joseph Kuria Irungu aliye na umri wa miaka 33 alilelewa katika familia ya Kikristo. Wanaomfahamu kwa karibu wanamtaja kuwa na mlahaka mwema, Mkristo aliyejitolea na asiye na kiburi wala ujeuri. Alisomea masuala ya usimamizi wa vyakula na vinywaji. Upendo wa Jowie kwa bunduki hauna mjadala. Alikuwa mshauri wa masuala ya usalama. Alifanya kazi katika falme za Kiarabu na Mashariki ya Kati. Mara kwa mara alipata kandarasi kwenye makazi ambapo aliwalinda wanasiasa. Aliporudi nyumbani alikusudia kuanzisha kampuni ya ulinzi pamoja na marafiki zake.
As a social, overly generous, respectful to authority, committed Christian, and he believes in innocence, although he believes in his innocence, although he has painfully accepted the conviction.
Alihitimu mtihani wa taifa shule ya upili mwaka 2010. Baadaye akajiunga na chuo kikuu cha Kenya Polytechnic. Alipata stashahada ya usimamizi wa vyakula na vinywaji. Jowie angeondoka kuelekea Dubai ambako alipata mafunzo ya kijeshi. Kurasa zake za mitandao ya kijamii zimejaa picha akiwa amevalia mavazi ya kijeshi akiwa na silaha. Alipewa leseni ya kubeba silaha na kutoa ulinzi wa karibu wa kibinafsi. Kwa mamlaka, Jowie alikuwa mtu tofauti. Anatajwa na afisa uchunguzi Maxwell Otieno kuwa mtu hatari na mwenye fujo. Wakati wa kesi, George Kimani, kakake Monica, aliambia mahakama kwamba wakati mmoja Jowie alizuia gari lake. Aliongeza kusema kuwa aligombana vikali kwenye eneo la burudani usiku mmoja alipokuwa nje kwa dhamana. Kwa mahakama, Jowie alikuwa na ujuzi uliohitajika kumsalimisha na kumuua Monica. Mauaji yake yalisemekana kutekelezwa na mtaalam. Tarehe 12 Septemba saa 12 na dakika 21 jioni, Monica Kimani anampigia simu kakake George Kimani akitangaza kuwasili kwake kutoka Juba, Sudan Kusini. Saa 1:30 usiku, teksi inamshusha Monica kwenye vyumba vya bustani ya Lamuria mtaani Kilimani. Analipa na dereva kuondoka. Baadaye Monica anaondoka kwenye jumba lake kwenda kuchukua bidhaa kutoka langoni. Kisha anawapokea wageni wanne. Saa 2 usiku mwanamume aliyevalia koti jeupe la kijivu na kanzu na kofia anamzuru. Alitumia teksi. Alipotakiwa na walinzi kujitambulisha, alitoa utambulisho wa Dominic Harun Bisera. Aliomba kuruhusiwa kwenda jumbani kwa Monica na Monica akakubali ombi lake. Saa 3:15 Lee Owen anazuru ili kuwasilisha hati fulani. Aliiambia mahakama kwamba alimpata Monica akiwa na wanaume wawili, akiwemo jirani mmoja Bwana Walid ambaye aliishi katika ghorofa ya A9 na Joe, afisa wa usalama anayehusishwa na Interpol na ofisi ya rais. Ndivyo alivyotambulishwa. Anthony Kariuki alikuwa mgeni mwingine. Hakuingia nyumbani kwa Monica. Alikutana naye kwenye eneo la kuegesha magari akimwambia alikuwa na mgeni kutoka Ikulu. Lee Owen aliambia mahakama kuwa Walid alikuwa kwanza kuondoka kabla ya mwendo wa saa 4 usiku, akiwaacha Joe na Monica peke yao. Saa 5:21 usiku, Harun Dominic Bisera aliyeruhusiwa saa 8 mchana pia alitoka ndani ya jumba hilo, na baada ya hapo walinzi waliambia mahakama kuwa hakuna mtu aliyeingia kwenye jumba hilo. Siku iliyofuata, baada ya kushindwa kumpata dadake kwa simu, George Kimani anaamua kuzuru makazi ya dadake, ghorofa nambari A8, mwendo wa saa 5:30 asubuhi. Aliandamana na mpenzi wake. Saa 6 mchana, George Kimani akisaidiwa na mlinzi na mtunza bustani kwa kutumia kikwezi, waliingia kwenye ghorofa namba 8 ambapo waligundua mwili wake marehemu, koo iliyokatwa huku maji yakitiririka kwenye beseni na televisheni ambayo haikuzimwa. Baadaye polisi kutoka idara ya upelelezi wa makosa ya jinai kitengo cha mauaji walikamilisha uchunguzi wao katika eneo la uhalifu na kuchukua mwili huo hadi katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo.
The post-mortem report produced by Dr. Peter Ndegwa confirmed that the deceased Monica Nyawira Kimani died due to severe neck injuries due to a sharp force.
Was on the 17th of October 2018.
Huu ni mfululizo wa matukio muhimu ambayo hatimaye upande wa mashtaka ungeatumia pamoja na ushahidi wa mashahidi. Mashahidi 35 waliwekwa mstari wa mbele na upande wa mashtaka kutoa ushahidi wao. Ushahidi ulianza na maelezo yaliyokinzana katika tukio la ufyatuaji risasi lililoripotiwa katika kituo cha polisi cha Lang'ata. Matukio muhimu katika kufikia uamuzi huo ni pamoja na gwaride la utambulisho ambapo watu watatu walimtambua mshukiwa nambari 1 Joseph Irungu kuwa mtu aliyekuwa katika nyumba ya Monica Kimani. Nguo zilizovaliwa na Jowie siku hiyo, kitambulisho kilichoibwa cha Harun Dominic Bisera. Kuharibiwa kwa ushahidi kunaarifu juu ya mavazi na bunduki iliyotumika kumjeruhi mshukiwa mkononi ili kupotosha mwelekeo wa wapelelezi. Waendesha mashtaka kwa uangalifu walijenga kesi yao wakiyarejelea matukio ya awali kutoka kwa yaliyojulikana hadi yaliyofiche kwenye orodha ifuatayo: kitambulisho kilichoibwa na kutumika kuingia kwenye nyumba ya mwathiriwa kabla ya kuuawa, shahidi aliyelindwa, mlinzi alikuwa muhimu katika kutoa ushahidi huu. Mahakama pia iliambiwa mfungwa alikuwa amebeba nguo za ziada alizozibadilisha na kutekeleza mauaji na kubadili tena mavazi mengine baadaye. Ni mavazi machache tu yaliyovaliwa yaliyopatikana. Pia upande wa mashtaka uliambia mahakama mshtakiwa alikuwa na bunduki kwa ajili ya kumtishia na kumsalimisha marehemu. Baada ya kutenda kosa hilo, aliharibu nguo ambazo zingetumika kwa ushahidi. Baadaye alijipiga risasi mkononi ili kuvuruga mawazo ya wapelelezi wasizingatie kesi ya mauaji ili waangazie tukio la risasi. Kesi ya familia ya mwathirika waliambia mahakama kwamba ushahidi ambao Jowie alitoa wa kumkana kumjua mwathiriwa si wa kweli, na walitoa data ya simu iliyothibitisha uhusiano wao. Mfungwa huyo aliomba mahakama itambue kuwa hakuwa na nia kumuua mwathiriwa. Hata hivyo, familia iliambia mahakama kuwa nia haikuwa na maana kwa madhumuni ya ushahidi wa mauaji. Katika kesi yao, upande wa utetezi ulieleza mahakama kuwa utengenezaji wa nguo hizo ni wa moto kwa vile nguo ni za kawaida na hakuna kinachoweza kuwatambua kutokana na nguo za aina hiyo.
Pia walidai kulikuwa na mkanganyiko mkubwa katika ushahidi wa shahidi wa upande wa mashtaka, ikiwa ni pamoja na wakati Aaron Dominic aliingia ndani ya boma na kuondoka. Ilisemekana aliingia kwenye nyumba hiyo saa 8 mchana, huku muda wa kumbukumbu ulikuwa saa 11 jioni na kumpa muda wa dakika 10 tu, muda ambao haukutosha kufanya mauaji na kuondoka. Upande wa utetezi uliambia mahakama kuwa mtu ambaye mahakama inaalikwa kumwona kuwa mshtakiwa wa kwanza ni Aaron Dominic Bisera na sio Joseph Irungu, na kwamba mashahidi wengine hawakuzungumzia begi ambalo inasemekana alitumia kubeba kanzu ambayo haikupatikana na wadadisi. Mfungwa huyo pia aliambia mahakama kuwa hamfahamu marehemu binafsi, hivyo akahoji angejuaje kurejea kwake kutoka Sudan Kusini. Katika utetezi wake alitoa kitambulisho chake kuonyesha ni tofauti na kile cha Aaron Dominic Bisera ambaye ndiye alihusishwa kuingia kwenye nyumba ya Monica. Kisha Jowie angejaribu kuelekeza kurunzi upelelezi kwa mpenzi wa marehemu Yasir Mohamed, akiiambia mahakama kwa sababu ya ujumbe mfupi wa simu akisema kuja unisaidie kulala, akidai kuwa endapo ungempata basi angekasirika na kuudhika na angetekeleza uhalifu huo. Vinasaba au DNA za wanaume wawili wasiojulikana vilivyopatikana kwenye kamba iliyotumika kumfunga mwathiriwa pia walihojiwa na kutajwa kuwa washukiwa uhalifu. Tuhuma kutoka kwa Brian Kasaine juu ya ombi la mafuta ya taa saa 2 asubuhi kuunguza baadhi ya vitu pia ilitupiliwa mbali na upande wa utetezi kuwa si ya kweli, na kwamba vazi fupi iliyotolewa na upande wa mashtaka ikiwa na madoa ya damu ya mwathiriwa sio sawa na ile ambayo polisi waliikusanya kutoka kwa nyumba ya watuhumiwa. Waliongeza hakukukuwa na madoa ya damu katika gwaride la utambulisho. Mshtakiwa aliambia mahakama kuwa mchakato mzima ulikuwa na dosari na kwamba hakuna mtu mwingine aliyefanyiwa gwaride hilo. Aidha, upande wa utetezi ulidai nia ya wapelelezi kumrekebisha mtuhumiwa, akitaja kukamatwa kwa gari lisilo sahihi kwa lengo la kuhusika. Mfungwa huyo alitaja kukutana na rafiki yake Jennings ambaye alisemekana kuendesha gari la mwanahabari Jackie Maribe. Hili pia lilishutumiwa kuwa uongo, kwani Jennings alikuwa na gari lake mwenyewe. Katika jaribio lingine ambalo lilikosa uzito, upande wa utetezi pia ulijaribu kuelekeza kurunzi kwa mpenzi wa marehemu, ukidai kuwa hakuna uchunguzi wa kutosha uliofanyika ili kubaini iwapo Yasir Mohamed alikuwa nchini wakati wa mauaji hayo. Mahakama iliamua kwamba Jowie alimfahamu marehemu Monica Kimani kabla ya kifo chake, kwamba aliiba na kutumia kitambulisho kilichotumika kufika ghorofa ya bustani ya Lamuria, na kwamba mavazi aliyokuwa amevaa yalimuhusisha na kosa hilo. Aidha, alikuwa katika nyumba ya marehemu mnamo tarehe 19 Septemba na alikuwa mtu wa mwisho kuonekana na marehemu. Usiku huo alikuwa na bunduki ambayo alitumia kumsalimisha marehemu. Aidha, alitambuliwa vyema katika gwaride hilo. Kwa muhtasari, mwendesha mashtaka alitoa ushahidi wa kutosha kubainisha kwamba aliua kwa mujibu wa mahakama. Saa 3:30 za mwingiliano katika chumba nambari A8 katika bustani ya Lamuria, picha 50 ziliwasilishwa kwa ushahidi, miezi 18 rumande, dhamana ya shilingi milioni 2, mashahidi 35 upande wa mashtaka, majaji wawili katika kesi yenyewe, miaka 5 ya kesi. Ilikuwa moja ya kesi zilizofuatiliwa sana na Wakenya. Joseph Irungu, mvulana mtanashati aliyependa mitindo ya kisasa, alijihusisha na mwanahabari Jackie Maribe aliyeondolewa hatiani kwenye kesi ambayo haingemfedhehesha tu, lakini ingeabadili maisha yake juu chini daima dawamu. Shtaka lilikuwa la mauaji, hukumu hatia kama alivyoshtakiwa, adhabu kifo. Joseph Irungu anatarajiwa kukata rufaa dhidi ya hukumu iliyotolewa. Shisia Wasilwa, KTN News.